Basi haya akikubali tu we moja kwa moja kwangu. Nakuja na chungu na ilizi nyeusi tutie moto hapo hapo na yeye yuko hapo hapo.
Sawa, karibu sana.
Haya, asante.
Chungu.
Hujambo?
Si jambo. Shikamoo.
Samahani, nauomba huo mzigo.
We ni nani? Na huu mzigo nimeambiwa nipeleke nyumbani kwa mwenye mkuu. Na hapa sio nyumbani kwa mwenye mkuu. Una shida nao gani?
Shikamoo mwenye mkuu.
Marahaba. Zubeda, naomba unambire ukweli na usinifiche hata kidogo. Tofauti ya wewe na bibi yako, mnaishi na nani pale nyumbani kwenu?
Nipo mimi na bibi, hamna mtu mwingine naishi naye.
Huyo huyo mwenye mkuu aliyekuagiza wewe ndio alioniagiza mimi baada ya kukuona wewe umechelewa. Nipe bwana.
Hapana, wewe unaniongopera. Nadhani unanijua vizuri sana. Tofauti wewe na bibi yako, ni nani mnaishi naye mtu mwingine pale kwenu?
Mwenye mkuu, mimi nakuheshimu sana. Hakuna mtu yoyote tunaoishi naye zaidi ya mimi na bibi.
Sawa, naomba tuachane na hayo. Umefikia wapi kuhusu ule mpango wetu kukipata chungu pamoja na ilisi nyekundu?
Naomba unisikilize mwenye mkuu. Ukipita chini, wenzio wanapita juu.
Una maana gani?
Yaani inamaanisha hivi, mimi kazi yako siiwezi.
Mwana, wewe ni mwanamke makini sana katika hichi kijiji, lakini kuna kitu umekifanya umekosea.
Ni kitu gani hicho?
Wewe na mjomba wako mlikaa mkashirikiana, mkamtorosha Hans kwenye hichi kijiji na mkampeleka Sumbawanga. Wewe unaona iko sawa hii?
Inawezekana ni sawa au isiwe sawa, ila lengo langu halikuwa baya, ni kumuokoa Hansi kutoka kwa mama yake.
Umekosea.
Kurukutanta mantetele. Zubeda, kumbuka ahadi yetu tuliyopeana kabla hujarudi katika hali yako. Haukuwa hivyo wewe. Wewe mdomo wako ulipinda, mguu wako ulikuwa una chapira chapira. Sasa tayari umeshatengemaa, unaanza viburi, si ndio? Makubaliano yetu nikusaidie ili uweze kunisaidia. Tulikubaliana pindi utakaporudi katika hali yako utaniletea mimi chungu pamoja na ilisi nyekundu, lakini mpaka sasa unakwenda tofauti kabisa.
Samahani sana mkuu.
Tena umekosea pakubwa sana. Hans ana familia yake, ana mama yake, lakini pia ana mtoto wa marehemu kaka yake. Ulishindwa kukaa nao chini ukawaambia? Unajua fika Binyangemba amemtoa mwanae wa kumzaa kafara na kumweka msukule ambaye ni baba yake na Zubeda.
Nalifahamu, Na ndio maana nikamtoa Hansi kwa mama yake, na yeye asije akatolewa kafara.
Sasa naomba nikuulize mwana. Tangu Hansi ameondoka, ulishafanya mawasiliano naye yoyote ya kujua anaendeleaje na alifika salama?
Lakini kazi yako mimi siwezi. Kwa sababu mimi yule ni bibi yangu. Yule ndo alomleta babangu duniani na nikatoka mimi. Kwa siwezi.
Waacha kurukutanta mantetele hawezi kufanya kazi yangu. Sawa.
Hapana.
Mwana, unakosea.
Huyu kwa nini kaniambia hivi? Inawezekana kuna kitu anajua. Hivi Hansi wangu yuko salama kweli? Inabidi nifanye jambo.
Maganga, mie nimekuita na kazi nataka nikutume.
Kazi gani?
Na kazi yenyewe si nyingine, na dawa yangu nahitaji ukachimbie katikati ya uwanja wa Mwinyimkuu.
We Msache, sasa we mwenyewe Mwinyimkuu namfahamu, hichi kijiji kizima kinamuogopa. Haya, mimi leo hii nitie mbaliga zangu pale, wewe unataka nipigwe kitu kizito, kiuno kiende kushoto eh?
Pole sana Zubeda, ulichoniambia nimekielewa vizuri, lakini hicho ulichokifanya umevunja makubaliano na Mwinyimkuu. Hivi wewe unaonaje mtu mmekubaliana vizuri tu, mwisho wa siku unamgeuka? Ujione kama utakuwa umejitafutia matatizo.
Ni kweli Momo, ila ile ni familia yangu, siwezi kuisaliti.
Hauwezi ukapigwa kitu kizito kwa sababu nitahakikisha na kulinda. Unaenda salama, unarudi salama. Lakini jambo hili moja, kuwa makini unapofanya kazi zako ili asikuone.
Sasa mimi siwezi kwenda hivi hivi, sijaelewa. Yatakiwa unipe hata 1,000 niende nikaongeze pombe kichwani. Hapa kichwa changu chepesi.
Lakini Maganga, hapo ulipo tu unaonekana umelewa. Hivi tena unataka kuongeza pombe?
Sawa, yule ni bibi yako na ni familia yako pia, lakini kumbuka makubaliano yenu. Kipindi unaumwa ulinyanyua mguu wako na ukaenda kwa Mwinyimkuu na akakusaidia. Unashindwaje kumsaidia Mwinyimkuu ili aweze kukipata chungu na ilizi nyekundu?
Hata mimi napata hofu juu ya hili. Ila utanisaidiaje?
Cha kukushauri tu, ungana na Mwinyimkuu ili aweze kupata chungu na ilizi nyekundu.
Nitafikiria.
Sasa Msache unanilazimisha. Hiki ni kichwa changu nakijua mwenye. Unaniforce ni leo ni leo ni ulinunulia hizo pombe. Leta maokoto hayo.
Sawa. Hela utapata. Lakini hakikisha kazi yangu uifanye vizuri kwa sababu kipo kitu nimekiandaa zawadi kwako wewe kama itatimia sawa sawa.
Eh? Haki zote zimehifadhiwa. Hiyo zawadi hapo sasa. Hapo kama umenishawishi, zawadi gani?
Usiwe na haraka. Haraka haina baraka. Shika pesa, lakini hakikisha kazi yangu unaifanya ipasavyo.
Hapo sasa, hayo ndo maneno.
Hii 2000. Sasa
Kuwa makini na kazi yangu.
Nilikuwepo.
Ni afadhali nimekukuta ndugu yangu. Nasikia siku hizi umekuwa ni fundi mzuri sana.
Fundi? Fundi wa nini?
Nasikia siku hizi unajihusisha na mambo ya kishirikina.
Ni kwa nini unapenda kusikiliza maneno ya kuambiwa? Na ni nani amekupa hizi habari?
Na ndio maana nimekutafuta ili kuja kuthibitisha ile jambo ni la kweli ama sio kweli.
Umesema amekuja nani?
Amekuja Binyangemba na ameniachia maagizo nikufikishie. Kwa kushirikiana nguvu zake na nguvu zako wewe, mnapata ilizi nyeusi iliyokuwa kwa Champo. Lakini mkivipata hivyo vitu, inatakiwa uchome moto mbele yake. Je, upo tayari kuchoma moto?
Tuvichome moto?
Ndiyo.
Kwa nini anataka tuchome moto?
Nisikilize nikwambie Mshindo. Aliyekupa hizi habari si za kweli. Mimi kuna mwanamke ambaye nampenda na ndio maana nakuwa na mawazo yangu kila siku. Lakini kuhusu uchawi si kweli.
Nisikilize ndugu yangu nikwambie. Isije ikawa unayafanya kweli haya mambo alafu nakuja kusingizia mapenzi. Lisemwalo lipo kaka. Na kama alipo basi ujue laja.
Bwana Mshindo, kama hutaki kuamini hiki ninachokwambia, ningependa uondoke.
Lengo lako kutokomeza uchawi ambao alikuwa nao Binyangemba pamoja na Champo. Na mimi pia naona hakuna shida. Ni sawa kama lengo kutokomeza uchawi.
Sonia, hiyo ni danganya toto kula kunde mbichi. Kaa ukijua katika akili yako, mchawi hawezi akakubali kukuachia vitu vyake vya kishirikina kirahisi rahisi ukavichoma moto. Sasa mimi naomba nikuagize, nenda kamwambie kwamba nimekubali.
Sawa, ila
Ondoka. Nisije nikafanya kitu ukaja kujua kama ni kweli ama si kweli. Ondoka.
Sawa ndugu.
Anachotaka kujua kwamba mimi ni mchawi, yeye inamhusu nini? Kinachosumbua mimi ni mapenzi.
Sawa, eh? Niko tayari kufanya hivyo alivyotaka yeye. Basi na mimi nikishavipata nitajua nini cha kufanya.
Sawa, nitafanya hivyo. Kwa kuwa bado nahitaji kuendelea kufanya kazi na wewe, nitaenda hadi kwa Binyangemba.
Sawa. Ila
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani.
Afadhali tulivyokutana pashambe, maana mguu huu ulikuwa unakuja kwako na matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Maana ninavyokuambia sina amani kabisa katika hichi kijiji chetu. Kuna mtu ananitishia vitisho vikali sana, anaitwa Champo.
Champo? Amani gani anakukosesha?
Amekuja nyumbani kwetu kunitishia amani mimi na mdogo wangu.
Kwa nataka nikusaidieje?
Feraleki. Uchawi hauna nguvu mbele ya pombe. Mzee wangu Asma, nimekuja sasa ananifundisha uchawi. Kwa mimi ikifika usiku wewe. Ai, nesa nesa nesa. Sasa toe kisu, kazi ianze.
Mwinyimkuu she's dead.
Mimi msaada ninaotaka kutoka kwako, nilikuwa tunaomba umfanye yani sahau akilini mwake, mimi na mdogo wangu.
Nisikilize, mimi kumfanya mtu akakusahau kwenye kichwa chake, hilo zoezi siwezi, ila nina uwezo wa kufanya yule mtu tukampoteza duniani. Kama alikuwa na lengo baya na wewe ili akuue, basi inatakiwa tumuwahi sisi. Je, uko tayari?
Sawa, mimi niko tayari.
Panga siku uje nyumbani ili tufanye hilo zoezi. Sasa hivi mimi kuna sehemu naelekea.
Sawa.
Chungu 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 chungu, tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba ututetee. Chungu chungu, tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta